Kulikuwa na ahadi kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba tutaleta milioni 50 kila kijiji. Mnakumbuka? Tuliahidi kwenye kampeni. Hatukuweza kutekeleza kwa sababu tuliingia kwenye mambo ya muhimu. Tulipokaa kwenye baraza la mawaziri tukaangalia, tunataka tupeleke umeme kila kijiji. Unapopeleka umeme kila kijiji, tutapata wapi umeme huo? Umeme tulio nao katika nchi ni megawatt 1560. Lakini tukaona sasa badala ya kutoa mkopo kwa kupeleka kwenye vijiji, tukaamua kwenda kuwekeza kwenye mradi mkubwa wa kuzalisha umeme ambao umechukua trilioni 6.5. Trilioni 1 ni sawasawa na bilioni 1000. Kwa hiyo sasa tunachukua trilioni ngapi? 6.5 tumewekeza pale kwa ajili ya kwamba tupate umeme wa kutosha, tujenge viwanda, watumie watu hata kupikia wapikie umeme. Ndio tunataka maendeleo yawe hivyo. Tuko pamoja jamani? Kutokana na hilo basi, ile milioni 50 bado tumeamua kuiweka kwanza pembeni ili kwanza mradi ule ukamilike, ndio tutakuja kuanza kufikiria hilo. Nafikiri nimeeleweka. Nimelisema hili ili mwenyekiti wangu uelewe, watakuuliza milioni 50 iko wapi? Milioni 50 tunajenga kwanza kwenye umeme. Lakini tunayo miradi mingine ambayo inaendelea. Tumewekeza kwenye reli kubwa iendao kasi ilisafirishe pembejeo, isafirishe abiria, isafirishe mazao. Tunatumia trilioni 7.5 kwenye ile treni ya kati. Lakini tumewekeza kwenye bandari, kwenye viwanja vya ndege na kadhalika. Tumenunua ndege nyingi. Lengo tunataka na uwanja wetu wa ndege wa Songwe ukamilike. Ule uwanja tunataka tuutumie kusafirisha mazao yetu. Huku Ndolezi mnalima sana maparachichi. Uongo kweli? Mnalima maparachichi, mnalima ndizi, mnalima mboga mboga kwa wingi. Lakini mkienda kuuza mnauza tu Vwawa hapo ndo mmeenda mbali. Uongo? Tunataka hizi zote zichukuliwe. Tumemuomba rais tununue ndege ya mizigo itakuwa inatua Songwe. Alafu inakusanya nani mboga zote, matunda yote yakiwa fresh. Na wenzetu wazungu na Waarabu huko ambao hawalimi, hawana pa kulima, wapate matunda fresh kutoka kwetu, wanunue kwetu. Hiyo ndio biashara. Tuko pamoja? Kwa hiyo vile viwanja vya ndege tunavyojenga na ndege tulizonunua ni kwa ajili ya kufanyia biashara ili tupate nchi, ili tupate hela nyingi sana. Nchi ya Dubai, shirika la ndege la Emirates linaingiza asilimia 40 ya uchumi wao. Nchi ya Qatar sasa hivi ndio ya kwanza duniani kwa maendeleo, lakini asilimia 60 inatokana na biashara ya nani, usafiri wa ndege. Wana ndege zaidi ya 100 na kitu, wanasafiri dunia nzima. Asilimia 60 ya uchumi wao unatokana na ndege. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwekeze tupate hela za kuweza kufanya mambo mengine. Tukifanya hayo yatatuwezesha.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.